Wana Israeli walikuwa wamelilia Musa. Soma tusikie.
Na Mose amea andu,
Musa akawaambia watu, kama nitakaye kuambia siku ya leo, msiogope kutoka leo, wala wala msiwe na shaka kwa ajili ya uzito mnayoona mbele yenu.
"Mutikakie, ungamai,
Simameni,
na nimukwona utangio wa Yeova
bila shaka mtaona ukombozi wa Bwana
ula wika kwondu wenyu umunthi,
atakayetenda kwa ajili ya nyinyi siku ya leo.
nundu Amisili ala mumena umunthi
Maana Wamisri mtakayowaona siku ya leo, nimekosa, nimekuambia nilikuwa nimebakiza kuinua fimbo, sasa nitainua fimbo kwa ajili ya maadui zako ambayo wanayekutafuta, kwa ajili ya shida zako.
mutikamona ingi.
Ama maadui unayewaona hapo nyuma yako, ambaye matatizo unayeona hapo nyuma yako unasema ya kwamba inanitatiza, hautayaona tena.
Yeova akamũkitia, nenyu mũkavindya ki."
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kabisa.
Na Yeova amwia Mose, "Wĩmbĩkaĩla nĩkĩ?"
Bwana akamwambia Musa, kwa hivyo ni wakati wako, wache kuogopa hiyo shida iko mbele yako, wache kuogopa matatizo ile mbele yako, wache kuitana tena, maana Bwana anasema hivi, ananiambia niache kumuita kwa ajili ya nyinyi, amesikia maombi yenu. Soma,
Amen.
endelea.
Na ana ma Isilaeli maendee na mbee.
Kwa hivyo nakuambia kwa ajili ya shida uko nazo, endelea mbele, kwa maana Mungu anajua hiyo shida yako. Nakuambia usiamini tena hiyo malaika wa giza, amini tena, kuna kuvuka hii bahari ya Shamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vuka hiyo majaribu, kuna kuvuka hiyo majaribu unayeona mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma tusikie.
Naku ũkĩlya ndata yaku.
Nawe Musa, inua fimbo lako, nami nimeinua kwa ajili ya shida zako, laana zako, mambo yako yanayokusumbua.
Amen.
Nawe inua fimbo lako,
Na ũitambũũkya kw'oko kwaku ĩũlũ wa ũkanga,
nyosha mkono wako juu ya bahari, ugawanyishe bahari.
ũaany'e.
Hivyo nakuambia hiyo shida yako ni kama bahari iliyojaa. Atukuzwe Yesu. Na nakuambia sasa bahari na uzito uliouona pale mbele yako, sasa bahari litatawanyika, wala mashida yako utavuka bila wasiwasi. Soma tusikie.
Na ana ma Isilaeli makalika ũkangani
Wana Israeli wataingia katikati ya bahari wakiwa wamekanyaga nchi kavu.
makinyĩle nthĩ nyũmũ. Nakwa sisya ngomya ngoo sya Misili.
Ni wakati wako ujue ya kwamba hata maadui zako watakaye kufuata. Bwana anasema ya kwamba atawafanya wakufuate kama hawajui ni nani aliye mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akasema nitafanya mioyo wa Misri kuwa migumu wawafuate, hata mioyo ya maadui itafanywa kuwa migumu iwafuate, lakini mateso ya Bwana itakuwa juu ya maadui zenu.
Amen.
Soma.
Na makalika makimaatĩĩa.
Wataingia wote kuwafuata.
Na ngethĩwa na ndaĩa kũla kwĩ Valao
Nitakuwa na heshima palipokuwa na Farao
na kũla kwĩ nguthu yake yonthe
na kuuliwa na mkutano wake wote na kazi zake za vita
na makasya make ma kaũ na andũ make ala matũlĩte mbalasi.
na watu wake waliopanda farasi.
Na Amisili makamanya ninyie Yeova.
Wamisri watajua mimi ndimi Bwana. Naye nakuambia maadui zako uliyefika hapo watajua kwamba Mungu wangu aliyenipa sanduku la agano atakupigania na utanyamaza kabisa. Soma tusikie.
Yĩla ngwĩkaĩwa kũla kwĩ Valao
Wakati nitaheshimika kuliko kuwa na Farao na kazi zake za vita,
na makasya make ma kaũ na andũ make ala matũlĩtwe mbalasi
watu wake waliopanda farasi na malaika wa Bwana
na mũlaĩka wa Ngai ũla watongoesye nguthu ya Isilaeli
aliongoza mkutano wa Israeli
auma vo na asyoka ĩtina woo.
akatoka hapo na akaenda nyuma yao,
Na kĩla kĩtuĩ kya mũumbĩ kyauma mbee woo na kyaũngama ĩtina woo na kyooka katĩ wa nguthu ya Misili na nguthu ya Isilaeli.
kikatoka mbele yao, kasimama nyuma yao. Yaani Wanaisraeli wakitetewa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wa Mungu mjue ya kwamba Mungu katika utetezi kabisa. Nimeinua fimbo kwa ajili ya vita vyenu zote mnavyopigana. Naye Bwana atafanya magumu na atafanya mazito juu ya Wamisri, na mkono wake utakuwa juu ya Wamisri, na haki na ukweli itatawala mbele yenu. Siku ya kwanza ya mwezi
Mũkeethĩwa na ũmbano mũtheu.
mtakuwa na kusanyiko takatifu.
Mũtikatethye wĩa o na wĩva w'onthe.
Msifanye kazi yoyote kwenu.
Wenyu nĩ mũthenya wa kũvuva masoo.
Kwenu ni siku ya kupuliza tarumbeta.
Na mũkathembe nthembo ya kũvĩvw'a yĩthĩwe mũuke mũseo kwa Yeova.
Mtafanya sadaka ya kuteketeza ikuwe na vizuri kwa Bwana, ndama moja na kondoo moja
Kasalũ kamwe na ndũũme ĩmwe na tũtũlũme mũonza twa mwaka ũmwe tũte kĩema,
na wana kondoo saba wa mwaka mmoja wasiye na kilema.
na nthembo ya mũtu ya kũthemba Nasyo.
Na sadaka ya unga ya kutoanisha pamoja,
Mutu mũvinyu ũvulanĩtw'e na mauta.
mwembamba uliochanganywa na mafuta.
Ilungu 3 sya 10 kwondũ wa kala kasalũ, na ilungu 2 sya 10 kwondũ wa ĩla ndũũme, na kĩlungu 1 kya 10 kwondũ wa kĩla katũlũme.
Hivyo kama vile unavyoona makuhani na kazi yao, kama vile unaona hizi sadaka ni lazima zifanyikwe pamoja na unga, sadaka za unga na mafuta tuyaone mbele, madhabahu ifanikiwe haraka.
Ndio. Yes.
Na tuone mbuzi moja
Na nthenge ĩmwe yĩthĩwe nthembo kwondũ wa naĩ.
ipate kuwa sadaka ya dhambi. Wakati huu ni wakati mwema ambaye tutaenda mbele ya Bwana na sadaka hizi, naye Bwana atawaitikia makuhani wa Bwana na atatuitikia sisi kulingana na maandiko matakatifu. Maana Bwana akasema hii ni damu ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 4,
Na Mose aandĩka ndeto syonthe sya Yeova.
Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaamuka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu
Na ookĩla kĩoko tene, na aaka kĩthembeo, na ituĩ 12 ĩtina wa kĩĩma,
vijiti 12 nyuma ya mlima,
kwĩanana na mbaĩ 12 sya Isilaeli.
kulingana na ukoo 12 wana Israeli.
Na atũma anake ma ana ma Isilaeli
Akatuma vijana wa wana wa Israeli
ala mathembie nthembo ya kũvĩvw'a
wale waliofanya sadaka ya kuteketeza
na kũthembea Yeova nthembo sya mũuo sya ng'ombe.
na kutolea Bwana sadaka za amani za ng'ombe.
Na Mose oosa nusu ya ĩla nthakame,
Akachukua nusu ya ile damu
na amĩkĩa masaaninĩ manene,
akaitia katika sahani kubwa,
na nusu ya nthakame aminzangĩsya kĩthembeo.
na nusu ya damu akanusia madhabahu.
Na oosa ĩvuku ya ũtianĩo,
Na akachukua kitabu cha agano akasoma, watu wote wakisikia kama mnavyosikia, na wote wakasema tutakuwa tukitenda yote Bwana atakayenena na kuyamulisha, na tutaishi tukiwa watiifu.
na asoma andũ makĩw'a. Namo masya, "Tũkeekaa onthe ala Yeova ũneenete, na kwĩkalaa twĩ ewi."
Asifiwe Yesu. Kwa hiyo damu ya agano litakuwa juu yenu na mtakatakaswa na Bwana atakuwa nanyi. Katika kitabu cha Waebrania 9:19, 9:19 Hebrews. Wacha tusikie kitabu kama ni moja na ile ingine.
Nũndũ Mose amina kũneena na andũ onthe
Musa alipomaliza kunena na watu wote kwa kila sheria
ĩla mwĩao, o tondũ kweaiwe ĩla mĩaonĩ,
kama ilivyoamrishwa katika ile sheria
oosa nthakame ya tũsaũ na mbũi
ya ndama na mbuzi
vamwe na manzĩ na wia mũtune wa ĩlondu, ĩseve ya mũtĩ wa ĩsovo,
isepe na muti wa isovo sino sio Mose wosie na mizangisia ibuku na akanusia kitabu soma na watu wote akisema,
na andũ onthe, akyasya, "Ĩno nĩyo nthakame ya ũtianĩo ũla Ngai wamwĩaĩe."
nanyi mtaokolewa siku aliyo na damu ya agano Mungu aliyeamulisha. Soma.
Na ĩngĩ ĩeema na mĩio yonthe
Hema na mizigo yote ya ibada akanyushia damu hata hivyo.
aminzangĩsya nthakame o ta ũu. Na kwĩanana na ĩla mĩao,
Na kulingana na ile sheria, karibu vitu vyote utakaswa na damu,
vakuvĩ syĩndũ syonthe nithew'a na nthakame, na vate kwĩtĩka nthakame kĩo ndwoneka.
hakuna ondoleo ya dhambi. Amen. Makuhani, ingieni huko munifanyie sadaka, muniletee hapa, tuifanye hapa kwa madhabahu. Bwana asikie. Atukuzwe Yesu. Haleluya.